Bana, mmoja katika wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya muziki Afrika, tunamzungumzia WIZKID. Ukitaja wale wasanii watano ambao wanafanya vizuri Afrika katika game ya muziki au industry nzima ya muziki, unamzungumzia WIZKID, lazima umtaje, kutoka kule Nigeria. Watu wengine wamuita Star Boy kama mwenyewe ambavyo anajiita. Bana, WIZKID kama headline katika mitandao ya kijamii wiki hii hapa baada ya kuonyesha kwamba kachora picha ambayo ina alama ya simba katika mkono wake, na tutambue tu kwamba hii tattoo ya simba Afrika kuna msanii mmoja tu ambaye kachora, Diamond Platnumz, na yeye pia WIZKID kaichora iye na akapost katika mtandao wake wa kijamii. Hii inaonyesha wazi kwamba WIZKID anamkubali sana Chibu au inakuwaje? Lakini pia watu wengi wamecomment wanasema kwamba oh, WIZKID anamkubali sana Chibu, lakini wengine wamesema kwamba ni matakwa ya mtu kuchora tatuu ya mnyama ambaye anajisikia akiwa ana maana yake, kwa kila tatuu ambayo mtu anachora inakuwa ina maana yake. WIZKID nitambue tu kwamba ni msanii ambaye anafanya vizuri sana Afrika na nje ya Afrika, kwa sababu kuna baadhi ya ngoma zake ambazo zimemfanya yeye aonekane ni mkubwa sana. Hivi unaikumbuka ile Ojuelegba? Ni ngoma ambayo mpaka wasanii wa nje akina Drake nao walifanya remix. Ni msanii ambaye of course anakubalika sana Nigeria na nje ya Nigeria na Afrika nzima kwa ujumla. E bana, WIZKID akafanya hivyo, na tutambue tu kwamba WIZKID ni mshikaji wake wa karibu sana Diamond Platnumz, na ilionekana siku zilizopita walikuwa wanakula bata kipande cha Zanzibar baada tu ya kumaliza Wasafi Festival pale Dar es Salaam ile 2019. You know what I'm saying? Mimi natisha Romi, Mr Confidence 360 kutoka hapa TITLE the title. Lakini cha msingi ambacho nakusihi kila siku uendelee kusubscribe ili kupata yale madini ambayo yanakufanya wewe ujue vitu mbalimbali, entertainment, burudani na vitu vingi ambazo zinaendelea hapa Afrika, Tanzania na nje ya Tanzania. So hiyo ndo info ambayo ilikuwa inamhusu WIZKID kwa siku ya leo. So cha msingi mimi nakwambia hivyo tu kwa sababu nakupa zile info kila siku ili upate kujua mambo ambayo yanaendelea. Till next time tukutane kama muda kama huu, lakini cha msingi ambacho nakwambia subscribe kama usha subscribe fresh. Mimi na sign out.